Hello wazalendo wa TFF, wananchi wote TFF, TFF. Naomba dakika 5 tu nizungumzie swala la Ngorongoro. Dakika 5 tu. Nimeomba tu dakika 5 mnisikilize. Ninaomba niongee na Wamasai. We kama ni Masai unisikilize. Naomba niongelee Ngorongoro. Pia naomba niongelee Watanganyika wote kwa ujumla. Mungu anisaidie kwa hekima. Kama mwana TFF na msemaji wa TFF. Ili rombi naomba mnisikilize kwa dakika 5 tu peke yake. Alafu tutakuondoka. Ikiwezekana share ujumbe huu kwa watu wengi. Ngorongoro sio wa Masai tu. Ngorongoro ni ardhi ya Watanganyika wote na ni urithi wa Watanganyika wote. Tunapojiandaa kwa ajili ya maandamano makubwa yajayo, ni ombi langu kubwa sana, na sio pia ombi, ni lazima. Napositumia tena ombi nitakuwa nakosa sana. Watanganyika wote tuna wajibu wa kuipambania Ngorongoro. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona ni vema aiweke Ngorongoro kwenye mikono yetu sisi Watanganyika. Hakuipeleka Kenya, hakuipeleka Uganda, aliweka Tanganyika. Kwa nini? Ili hawa wazungu na Waarabu wanapokuja wanaacha hela za utalii zile ziweze kujenga mashule na madarasa na mahospitali. Mashule, mahospitali, masoko na wananchi wa eneo lile waweze kufaidika. Kimfano kama ni Wamasai waweze kufaidika na eneo lile la Ngorongoro. Sasa basi, naomba mnisikize Wamasai. Masai, angalau nyie bana na Wakuria sisi tumeassociate sana kwa vitu vingi kama ufugaji wa mifugo. Wamasai nyinyi mnanisikiliza sana. Kama sio Wakuria watu wa mifugo sana. Na nyinyi Wamasai tunapatanaga sana kwenye maeneo mbalimbali, kwenye ufugaji, kwenye soko la mifugo, kwa Wakuria na Masai. Naomba unisikize nyinyi Wamasai. Wamasai, acheni kudanganywa. Najua nyinyi sio kupenda kwenu, nyinyi ni majasiri sana. Wamasai nyinyi ni majasiri, lakini mna viongozi wenu hawa Wamasai. Yaani huyo kiongozi wenu wa Masai ndio anawapoteza. Wamasai sikiliza, nyinyi sio waoga. Lakini mnamsikiza kiongozi wenu wa Masai huyo wa Kimasai, huyo kiongozi. Na kumbuka huyo kiongozi wa Kimasai ameshikana na CCM. Huyo kiongozi wenu wa Kimasai ameshikana na CCM. Samia amemuonga hela, Samia amemlipa hela. Nyinyi mnahangaika. Nyinyi mnahangaika. Sikiza. Ninaomba niongee kihekima. Na siongee kwa sababu ya kutafuta public ama kutafuta sifa ama kutafuta maarufu, hapana. Ninaongea kwa sababu ni uchungu, ni ardhi ya Watanganyika wote na ni urithi wa Watanganyika wote. Ngorongoro sio urithi wa dunia nzima, ni urithi wetu sisi Watanganyika. Sasa basi nyie Masai, Samia ameshika viongozi wenu wa Kimasai, afu nyie hamtaki kuandamana. Nyinyi ndio mnaonewa. Wewe unahamishwa kwenye eneo lako. Yeye kiongozi wenu anaishi vizuri, anakula vizuri. Samia anamlipa hela nyingi sana, Samia anampa hela nyingi sana. Watoto wake wanasoma shule za nje. Sasa nyie watoto wenu wanahangaika, mnahangaika nyie. Sasa tunapanda maandamano makubwa kama haya yanayokuja ya TFF na wananchi wote ambao wanaonewa, machinga, bodaboda wote wanaoonewa. Tunapojiandaa kwa maandamano makubwa ambayo nakuja kuyatangaza siku ni lini. Basi naombeni nyie Wamasai muje mjitokeze hadharani. Msiwasikilize viongozi wenu wa Kimasai hao wanawapoteza. Kemeni uovu. Acheni kuwasikiliza viongozi wenu wa Kimasai wanawapoteza. Nasikiza, siku mnanielewa. Yaani hao viongozi wenu wanawapoteza wa Kimasai, hao viongozi wenu wa Kimasai. Kwa sababu wao wanafaidi, wanakula vizuri, wanalala vizuri. I'm talking with the seriousness. Kwa sababu mimi nawafahamu Wamasai, nyinyi sio waoga. Nyinyi Wamasai sio waoga, lakini mna kiongozi wenu yule ambaye anawanenea pale juu. Maana najua kila kabila lina mila yake na tamaduni zake. Kama si wa kwetu tuna tamaduni zetu na mila zetu. Sasa mimi naombeni Masai, muache kukandamizwa na kiongozi wenu wa Kimasai. Yeye amehongwa hela, yeye anakula vizuri, anaishi vizuri, analala vizuri. Ngorongoro sio yake tu, yeye ana faida, ameuza Ngorongoro. Sasa nyinyi pambanieni. Tunapojiandaa kwa maandamano kwa ajili ya Ngorongoro, na nyinyi Wamasai tunahitaji wote. Masai wote ujumbe wafike. Kama unajua kuna ndugu Masai, uko na shemeji Masai, ujumbe uweze kumfikia. Wote wanahitaji kwenye maandamano. Sisi wote tunahitajiana kwenye maandamano makubwa yanayokuja. Tukue kila kitu. Na ni maandamano ya taharuki. Ni maandamano ya taharuki, ni maandamano ya kudai haki, ni maandamano ya vita. Tunataka haki. Hawa watu tukiwaendea polepole hawatatusikiliza. Hawa watu tukiwasemea tu polepole tu, kila siku tunaongea tu polepole tu, hawezi wakatusikiliza. Na ndio maana TFF pamoja tunadai waandamanaji wote, machinga wote, boda boda wote, Masai wote, Ngorongoro tuirudishe kwenye mikono yetu sisi. Tuirudishe Ngorongoro kwenye ardhi yetu. Ngorongoro iko ya Tanganyika, sio urithi. Inauzwa ndugu zangu. Ardhi yenu inauzwa. Na hapo ndipo babu zenu walizikwa. Wazee na wazee wenu walizikwa, ancestors walizikwa hapo. Na unafuu uzikwe kwenye ardhi, ukifa uzikwe hapo. Unaenda wapi? Uweze ukahamishwa kuja kwa Wakuria. Wakuria sio eneo lako, kwani Wakuria. Uweze ukapelekwa kwa Wasukuma. Unahamishwa unapelekwa wapi? Uweze ukahamishwa kupelekwa kwa Waha Kigoma. Uweze ukapelekwa Kigoma. Hilo ni eneo lako ambalo ulizaliwa, unafaa uzikwe hapo. Ufe hapo, uzikwe hapo. Uzeke watoto wako waridi, waone kaburi ya babu yao. Sasa unaenda wapi? Kwa hivyo Wamasai naombeni msile. Najua nyinyi si waoga.
Lakini acheni kuingizwa mkenge na Wamasai viongozi wenu. Hao wameisha lipo, wanaishi vizuri. So mimi nimeona tu dakika 5. Pia tunapokuja na maandamano haya, watu kuna acheni nao machawa. Sikiliza jamaa, mambo mazuri yapendage haraka. Na tunapokuja na maandamano, vijana wote sikiliza, tunaonewa, mmeonewa vya kutosha, mnazidi kuonewa. Sisi wote tunaonewa, hata mimi naonewa. Unaona, sisi Wakuria kila mtu tunataka kwamba katiba, tunataka haki zetu, tunadai haki zetu. Na hizo haki ndizo tutapata, hii nchi ikae na amani. Bila amani, bila haki hakuna amani. Kuna vitu kila siku. Hebu msikizeni Makonda. Makonda mwenyewe anasema kwamba CCM ndio kuna uongozi. CCM ndio kuna uchaguzi. CCM ndio kuna uchaguzi. Hivyo vyama vingine ni kukimbizana tu, ni kusindikizana tu. Ni mtu kabisa, mtu ameshikilia na wadhifa kubwa kwenye serikali. Ni mtu ambaye kabisa ameshikilia na wadhifa kubwa, lakini mambo anaongea ni aibu. Hivyo basi wanazidi kututia hasira. Machinga mnahamishwa. Wamachinga mnahamishwa kwenye maeneo. Magufuli hakuhamisha. Magufuli aliwapa vitambulisho. Mkono mnatoa hela kidogo. Nyie mnahamishwa, kwani mnapelekwa wapi? Boda boda mnapandishwa, bei za mafuta zimepanda. Matajiri ndio wanafaidi au matajiri ndio wanafaidi au matajiri wako na magari yao pale, hata wapandishe bei, wameiba, wanaiba kila siku hela. So hawaoni uchungu wote ile. Wewe uko na watoto na watoto 7 na watoto 5 na watoto 4. Una pikipiki sio ya kwako, pikipiki ni ya tajiri. Unahitaji kwa siku umpelekee shilingi 7,000, 8,000, 10,000. Wewe mwenyewe hapo uweke mafuta kwa pikipiki. Mafuta ya pikipiki yamepanda bei. Hujapata hela kupeleka nyumbani matumizi. Watoto wanahitaji karo za shule, wanahitaji vitabu, wanahitaji. Tunaonewa. Nyamuni mnaonewa. Tunapoandaa maandamano, inafaa tutoke. Tunajua maadui zetu na kina nani, tunajua tunapambana na kina nani. TFF tunajua ni kina nani tunapanga kupambana nao. Sifai nikupe kodi. Unaelewa vizuri sana. Unajua makampuni yao, hao watu unafahamu makampuni zao, kina Makonda, kina Chalamila, mnajua makampuni zao, hao mapolisi hao kina Mwigulu mnajua, kina Chalamila wote mnajua makampuni zao. Ni kuchoma tu, ni kuharibu kila kitu, waende hasara. Yaani nchi ilipofikia ni ili tuharibu yote na sisi tupate tunachopata. Kama ni hasara tupate wote, sasa sio watu wachache wananufaika. Sio watu wachache wanafaidika na hii serikali ya haramu ya Samia. Kwa sababu wamekataa kutusikiliza, watu wanaonewa ndugu zangu, ni kweli? Watu wanaonewa. Na nyie watu wa Singida jamani. Kidogo mimi sina chama kwa sababu mimi ni hizo sema hizo harakati sifanyi kwa sababu ya chama, kwa sababu wanasiasa na wajua, wanasiasa ni vigeugeu. Mimi sifanyi kwa ajili ya chama, sifanyi kwa ajili ya John Heche. Sifanyi kwa ajili ya John Heche, mimi tijumi ni Mkuria, sasa ngoja niende kwa John Heche juu ni Mkuria. Hapana, mimi najua wanasiasa. I don't do politics. Sifanyi mambo hizo harakati kwa sababu ya wanasiasa. Issue ya kwanza ni kwamba watu wa Singida, naomba niongee na nyie kweli. Wanaume wa raundi hii, naombeni watu wa Singida msituangushe. Kumbukeni huyu Tundu Lissu ni binadamu kama nyie. Acheni batuweke Chadema kando. Tuwekeni uzalendo, tuwekeni haki. Tundu Lissu ni binadamu kama nyie. Ana watoto kama nyie, ana mke kama nyie, ana familia inamtegemea. Hata kama atakuwa na uwezo, hata kama atakuwa na maisha mazuri. Kumbuka baba anapokuwa mahali kuna heshima kubwa sana. Sasa naombeni watu wa Singida. Hata kama nyinyi weupe wenye turu mnaona hata mnaogopa bomu la machozi, tokeni. Jitokeze kudai haki kwa ajili. Maana ona John Heche mkoa wa Mara. Sasa aliachiliwa. Kwa nini John Heche aliachiliwa? Wakule tunafahamika kwa ukorofi. Na tu wangekataa kumwachilia John Heche tungekiwasha. Hata nyie mtokeni Singida huko Wanyaturu wenye Iramba, tokeni mpambane taifa. Tunapoandaa maandamano makubwa yanayokuja. Tokeni Wanyaturu. Tunahitaji wote watu wa Singida, wote tokeze. Jitokezeni kwa ajili ya kudai mwambie Tundu Lissu aachiliwe. Okay, of course Humphrey Polepole umeshamuua, sina Humphrey Polepole hivyo. Tunadai haki, hata mwili wake upatikane azikwe. Kina Mdude kina nani. Kwa hivyo mimi napoongea ndugu zangu sileti taharuki. Lakini tunadai fact, tunadai haki, na ile haki ndio tunaitaka katika jina la Yesu. Na ndio tutapewa. Tunapewa hiyo haki. Kwa hivyo tunapoandaa maandamano makubwa ya vitendo, ni hataharuki, sio maandamano ya kirokole. Hakuna kubeba mabango. Pale pale mpoanzia ndipo napoandamania. Pale pale. Hata mimi nitakuwepo. Nitakuwepo. Yaani mimi nitakuwepo. Lazima mkoa wa Mara kiwake. Hapa kule bonse, Wakuria wote wa Mara nisikilizeni, Musoma wapi, Bunda, Tarime, Nyamongo, Mugumu, Serengeti, Sirari. Tunataka haki. Hata sio kule tunaumia. Hata sio kule tuna shida. Mgodi wa Nyamongo utusaidii kitu. Mbuga za wanyama hazitusaidii kitu. Serengeti tunasaidika na nini? Hakuna tunachosaidika zaidi ya Kikwete na mtoto wake waliona mahoteli makubwa Serengeti. Ni hatufaidiki na kitu. Tunadai haki ndugu zangu. Tunadai haki. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wale mnaonipenda Mungu awabariki sana. Lakini mimi nitabaki kwenye haki. Barikiweni sana TFF, TFF. Asanteni sana.